Mwezi Januari 2024, mamlaka imefanya operesheni maalum katika mkoa wa Mjini Magharibi na kufanikiwa kukamata dawa za kulevya aina ya heroin, methamphetamine, hash na bangi zinazokadiriwa kufikia kilogramu 100 na zaidi. Watuhumiwa wanne walikamatwa kuhusiana na kadhia hiyo. Magari yamekamatwa, boti zimekamatwa, simu mbili za satellite aina ya Thuraya zimekamatwa. Hawa ni wahalifu wakubwa, ndio maana wanatumia hata simu za satellite ambazo hatuwezi kuzikamata kwenye minara yetu ya hapa Tanzania. Vile vile tulikamata GPS moja. GPS hii inatumika kwenda deep sea. Kama meli kubwa zinasafirisha mzigo labda kwenda South Africa, wanapeana coordinates za kwenda kutafuta mzigo kule baharini, wanaleta hapa Zanzibar. Vile vile tumekamata laptop moja, iPad moja, nyumba kadhaa na nyaraka mbalimbali. Kiwango kilichokamatwa ni kikubwa katika historia ya Zanzibar. Tokea mapinduzi matukufu ya mwaka 64 hakijawahi kukamatwa kiwango kama hicho. Kiwango kilichokamatwa kingefanikiwa kuingia mtaani, kingeweza kutengeneza kete zaidi ya milioni 6,250,000, wakati idadi ya watu wa Unguja na Pemba ni milioni 8, milioni 1.8. Ukigawa kwa kete hizo unapata kila mtu angeweza kupata kete 4. Tunaeleza haya kuonyesha kwamba huyu ni papa mkubwa na hiki ni kiwango kikubwa. Wananchi waweze kupata picha halisi ya wingi wa dawa za kulevya tulizozikamata. Katika dawa tulizozikamata ipo dawa mpya aina ya methamphetamine. Dawa hii ni mpya na ipo katika kundi la vichangamshi stimulant, sawa na kokaini ambayo huwa katika mfumo wa vidonge, unga au chembechembe mithili ya chumvi. Dawa hii huzalishwa katika maabara kwa kuchanganywa na kemikali bashirifu. Dawa hii ni hatari kwa afya ya mtumiaji, kwani madhara yake ni makubwa na hayatibiki kirahisi, kwani mtumiaji anapata madhara ya kudumu kwenye ubongo, hivyo kusababisha kupoteza kumbukumbu, uraibu wa kudumu na kuvuruga mfumo wa fahamu. Natoa wito kwa wananchi kuendelea kushirikiana na mamlaka kuwafichua wahalifu wote wa dawa za kulevya katika maeneo yao. Niwahakikishie taarifa watakazotupatia zitafanyiwa kazi kwa usiri mkubwa bila ya wao kutambulika, ili kuimarisha ulinzi wa taifa letu na kulinda rasilimali watu ambao ndio nguvu kazi ya taifa. Kimsingi hili ni jukumu letu sote, wakiwemo na nyinyi waandishi wa habari.